Ni kufahamisha tu kwamba Mbao wenyewe wamepoteza mechi mbili na wameshinda moja, wakati Simba wameshinda mbili, wametoka suluhu moja, na timu zote mbili zinaingia. Yusuf Ndikumana, captain wa Mbao, akiongoza wenzake. Kwa upande wa Simba akiwa ni baba mwenye nyumba Method Mwanjali, naye anawaingiza wenzake uwanjani katika mpambano huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine kutakuwa na ushindani mkubwa sana, na mara ya mwisho Mbao ametokea kule Manungu alikofungwa magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar na Tamtam, kufunga katika mechi mbili tu za ligi kuu, na hii ni mechi yake ya tatu. Kumbuka alikosa mechi dhidi ya Azam.
Ni mchezaji wa kipekee kwa sababu anajua kufunga na
Kabumbu imeshaanza karibu uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ligi kuu soka Tanzania bara, Mbao FC wakicheza na Simba, pambano ambao kila mtu anataka kuona hali itakuwaje.
timu. Kwa hiyo katika mipango yake ya kuweza kupandisha timu ameteleza, lakini naona amesharudi na yuko fiti sasa.
Anamuita golikipa kwamba kaka njoo.
Wamekuwa kama na wasiwasi hivi ukiangalia mabeki wakati na golikipa wao, kwa sababu wameshagongana katika matukio mawili, golikipa anatoka na mabeki wanatoka. Kwa hiyo ndio umeona pale beki Yusuf Mgeta alikuwa anatoa maelekezo kwa golikipa wake kwamba awe mtulivu.
James Kotei, Emmanuel Okwi, kuna faul imechezeka. Ibrahim Johole alimuweka chini.
Oko alikuwa anakwenda na mpira lakini angeweza mwamuzi akaachia, akaja baadaye kama ameona ni faulu ya kadi angekuja kuonyesha kadi, lakini kama vile amewarudisha.
Chuko Murshid, Method Mwanjali, kiswa nani kule, kataa ile Yusuf Mgeta, kazi kwelikweli. Ibrahim Johole, Abubakar Ngalema, Sadala Muhammad Hussein, Mzamiru Yassin Kichuya anamwekea James Kotei, Mohamed Hussein, Nicolas Jean, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, back pass, mipango inaanza. Mwanjali, Erasto Nyoni anajaza ndani kule kwa kichwa, maridadi sana Shiza Ramadhani Kichuya, yule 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 wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, akiwapa kombe Simba ambalo limewapa tiketi ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Anaifanya kazi yake maridadi sana, Thunderbolt, kichwa maridadi mno. Hii inaitwa ni fantastical. Oh my God,
Wameonyesha kabisa kwamba Simba walikuwa wanatafuta goli kwa namna walivyocheza. Wamecheza takriban kama pasi 7 hivi. Mwanjali akapeleka mpira kwa Erasto Nyoni.
bao la kichwa cha maajabu unaweza ukasema, manake umbo lile ama wachi wa Shiza Kichuya na namna alivyosafiri kwenda hewani akajaza gozi kambani, hakika ni maarifa makubwa ya mchezaji huyo. Bao ni moja kwa Simba, bao hawajapata kitu. Na kwa wale ambao hawana kumbukumbu vizuri, mechi ambayo Simba walishinda magoli 3 msimu uliopita kwa 2 hapa, bado mpira huko upande wa Mbao FC. Maganga akiongoza namna ya kuweza kupenya. Ibrahim Johole cheza goalkeeper Aishi Manula, goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars. Boko Boko yeye na Sadala anaiachia vizuri Kichuya sasa anapoteza. Kasanga bado Kichuya nao amewin. Boko, Johole, Kasanga, Hussein Said Hamis Said anapoteza miliki ule, inakuwa zamu ya Simba wekundu wa Msimbazi hao. Nicolas Gyan ameshaondoka vijana ambao Moses Shaban anapoteza. Hali imekuwa ni ngumu kwao kupenya ngome ya ulinzi ile ya Simba. Pia tusubiri Kichuya, mfungaji wa goli la kuongoza Yusuf Ndikumana anazima hesabu zile za Emmanuel Arnold Okwi. Wakati wa Etienne Ndayiragije, tafakuri ni kubwa, pressure ni kubwa kwake.
Ni kweli, na ndio maana umeona ameweza kuamsha wachezaji ambao wanafanya mazoezi wakitaka labda kuchukua nafasi. Kuna kitu amekiona, inawezekana kuna watu kawapa majukumu hawajayatimiza, lakini muda wote amesimama anatoa maelekezo. Kikubwa anachokifanya kwa sasa ni kuituliza timu kwa sababu wako nyuma tayari kwa
Mohamed Hussein ndani kule, lakini referee anasema no penalty, chezeni soka. Haji Sunday Manara, mkuu wa idara habari ya Simba, ama kwa lugha rahisi msemaji wa Simba, amenyanyuka. Wakati huo kuna mchezaji yuko chini, yule ni Yusuf Mgeta. Pressure ni kubwa sana brother.
pressure ni kubwa. Tumeona alikwenda chini tena sasa hivi Yusuf alikwenda chini Yusuf Ndikumana, lakini pia sasa hivi anakwenda chini Yusuf Mgeta, mabeki wote wakati. Unaona kabisa namna gani
Tunaendelea kukufahamisha kile kinachotokea hapa Kirumba Mwanza.
Kichuya amecheza vizuri sana katika kipindi cha kwanza licha kwamba ameumia na kuweza kutoka na kumpisha Haruna Niyonzima. Sasa inategemea pia Niyonzima kwa sababu amecheza dakika chache tu kipindi cha kwanza. Hiki cha pili sasa atakuja kivipi na aweze kuisaidia timu, kwa sababu Kichuya katika muda wake ambao amecheza ameweza kufunga, lakini pia alikuwa anaona kabisa kwamba anasogeza sana mashambulizi kuelekezwa katika goli la timu ya Mbao. Ni nafasi ya kuweza kuona Niyonzima naye atafanya nini.
Wanakwenda vijana ambao cheza kule, sasisha bao. Goal! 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 Mbawe! Mbawe! Aishi Salum Manula ameambulia vumbi. 1-1. Ala! Ala! Wamenyanyuka mashabiki wa Mbao. Ni raha iliyoje ndani ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Cheza maridadi sana. Piga shuti la chini chini. Uwanja umekuwa level, umebalance. Mbao ni watu ambao wamekuwa wakipambana sana dhidi ya Simba na mechi zao zote zilizopita zimetengeneza drama. Kabumbi mesha.
Hilo ndo bao na ilikuwa ni shuti la haraka sana. Simba wakiwa hawajaja mchezoni, maana yake Mbao wamekuja kwa haraka na wanafanya shambulizi ambalo linakwenda mpira unamshinda golikipa Aishi Manula na wanasawazisha bao. Unaona kabisa kwamba Mbao wamerudi katika
Abubakar Ngalema anachezewa kiundava undava. Ibrahim Johole, Haruna Niyonzima, ni free kick. Amechezewa foul Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima yupo pale Rasa Nyoni asangiza ndani kule. Sam Scott, kiungo kutoka Ghana. Sam Scott makes 2-1, 2-1 uwanja wa CCM Kirumba. Simba we, Simba ninyi, kwa mara ya kwanza akicheza Simba Hajawahi kufunga. Yes, ni James Kotei, goli la kwanza toka jiunge na Simba, 2-1.
Ni goli jepesi sana kwa namna unavyotazama Erasto alivyoweza kupiga, mabeki wamezubaa, mabeki wakati kuna mtu alikuwa anajitahidi hapo kuweza kumkaba James Kotei ambaye anakwenda na ugonga mpira unamshinda golikipa, lakini unaona kabisa kwamba ni uzembe wa mabeki wale wa...
Za magoli matatu mpaka sasa. Maganga, Mohamed Hussein, goalkeeper Aishi Salum Manula. Wakati huo Etienne Ndayiragije, kocha mkuu wa Mbao, akitafakari mambo jinsi alivyo. Jean James Kotei, goalkeeper wa Mbao Kelvin Igendelezi ameruhusu magoli mawili na anafahamishwa kwamba hii ni mechi yake ya pili. Mechi dhidi ya Singida United alicheza. Wataalamu wa kutunza kumbukumbu wananiambia wakilala magoli 2-1 uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Alicheza pia hata Kaitaba.
Alicheza mechi hiyo.
Alicheza pia hata Kaitaba katika mchezo ambao na Kagera Sukari.
Nafikiri kulikuwa na mkanganyiko wa takwimu kidogo kumhusu, lakini huo Boniface Maganga na Gangwa, tusubiri tuone.
Naam.
Na katika mechi mbili zilizopita walizopoteza Mbao wamefungwa magoli 2-1. Sasa ni dakika ya 59, ni 2-1. Kama yatabaki hivyo, sijui itakuwa ni rekodi ama namna gani ama itakuwaje, lakini dakika bado ni nyingi za kucheza, kwa hiyo huwezi kuzungumza chochote. Na bahati mbaya sana kabumbu si ya kuitabiri kirahisi.
Ile alopigwa Kirumba hapa ilikuwa 3-2. Ile ambayo Mbao alikuwa anaongoza 2, Simba akasawazisha na akafunga la 3. Lakini mpaka sasa ni 2-1 kama unavyosema. Na bado dakika zipo.
Emmanuel Okwi yuko chini ya ulinzi wa Yusuf Mgeta wakishirikiana na Yusuf Ndikumana kuhakikisha kwamba hawaletei tabu kule. Haruna Hakizima na Niyonzima, Method Mwanjali, Juuko Murshid, Mohamed Hussein amechezewa faul, alishaanza. John Bocco, Zimbwe Junior, Mzamiru Yassin. Simba wanagongeana pasi. Haruna amechezewa faul na Abubakar Kalema.
Wasumbua mabeki wa timu ya Simba, kwa hiyo inatoa mwanya Simba kuendelea kuutawala mchezo huu, lakini inabidi pale mbele sasa, ukimzungumzia Kiombo, Lukindo na Ndaki Robert, ni uchangamfu unahitajika kwao kama kweli wanakuwa na nia ya kusawazisha bao, kwa sababu ndio hivi wako nyuma kwa goli 2-1. Simba wao unaona kabisa kwamba wanacheza kwa umakini zaidi, lakini wakiwa na plani ya kuongeza bao la tatu.
Emmanuel Okwi sasa. Yusuf Mgeta
Anafanya kazi kubwa.
cheza goalkeeper Aishi Manula anaondosha foul, amechezewa Hussein Kasanga na Mzamiru Yassin. Wanaanza Mbao chap chap. Ndikumana, Juuko Murshid anakataa, lakini Lukindo inajazwa ndani kule. Bibi Kinachokiona nawe unakiona. Haya ni maajabu jioni leo, mechi kali, mechi ya maajabu. Yelawi, unaweza kuzungumza kitu gani? Mechi ya maana sana hii. Bao maridadi sana la Boniface Maganga, anamchungulia golikipa nambari 1 wa Tanzania Aishi Salum Manula, maridadi mno.
Amepiga vizuri sana Boniface Maganga na kumshinda ujanja kabisa Aishi Manula. Mpira unakwenda mbali kabisa licha kwamba Manula alijitahidi kweli kweli kufuata, na Mbao anafunga magoli ya kushtukia. Golikipa Aishi Manula anafungwa goli la pili Manula leo.
Aishi Manula anaruhusu goli la pili akicheza mechi ya 4 mfululizo. Calvin Gendelezi goalkeeper ambao dakika 5. Habibu Kyombo anaangalia, Kiombo cheza goalkeeper huyu. Kiombo anataka kufanya usiku mrefu kwa watu wa Simba. Bado dakika zina yoyoma, goli ni 2-2. Mechi kali. Kiombo Habibu anamwekea vizuri Mvuyekure, Emmanuel Mvuyekure anapiga shuti linakwenda mrama kabisa. Huu ni mpambano wa Vodacom Premier League, uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Mimi ni Baraka Mpenja, niko na Abdulrazak Maji. Mpaka sasa tumetangaza magoli 4, kila timu ikipachika kambani ama wavuni, wengine huita nyavuni, magoli 2-2.
Kuingia kwa mchezaji Emmanuel Mvuyekure kumeweza kusaidia safu ya kiungo ya timu ya Mbao, na amekuwa na msaada kwa Hussein Kasanga, na angalau sasa wakaweza kuwapoteza kidogo pale katikati.
Ile countdown ya sekunde inamalizika. Rekodi mpya, ni rekodi mpya. Wataka kufahamu ni rekodi gani? Rekodi mpya kwa mara ya kwanza Mbao wanapata sare mbele ya Simba katika mchezo wa ligi kuu na mashindano mengine.